Mama, kuliko nikaishi na yule shetani, ni bora nikaishi na Benson.
Oh, maumivu yangu, yeah. Sijui ni nani wa kuyafuta. True, true. Kila ninayemwamini ananiacha njia panda. Batili, batili. Sijui nife ubaki na furaha. Nimejaribu kukupa nafasi bila aibu ukaifu.
Mama, mapenzi yamekuwa ni kitu ambacho kinautesa sana moyo wangu. Ni muda mrefu sasa. Nimekuwa kila mwanamke nikimpenda lazima ananiumiza. Imenifanya nikate tamaa ya kuwa katika mahusiano tena. Sitamani tena kuwa na mpenzi. Labda pengine mimi nimepangiwa kuwa single tu maisha yote.
Hapana mwanangu, unajua mimi nataka nikushauri kitu kimoja. Mara zote mtu akitaka cha uvunguni sharti ainame tu. Maana yangu ni kwamba wewe unatakiwa uimarike sehemu moja tu. Tafuta pesa kwanza. Ukipata hela ya kutosha, wanawake watakuganda kama gundi ya viatu.
Mami, sitaki kugandwa. Natamani kuwa na mtu ambaye atanipenda katika shida na raha. Sitaki mwanamke aje kwangu eti kwa sababu nina pesa. Hapana.
Sasa unaona ulivyompoteza mtu wako kwa sababu hauna pesa. Ungekuwa na hela, ungefanikiwa kumuoa. Haya yote yasingetokea.
Tuachane na hayo mama. Sitaki tena kusikia habari za mapenzi. So nilichokiamua sasa hivi mimi, acha tu nipambanie maisha yangu. Na nimeamua kuokoka. Ni bora tu nimrudie Mungu wangu. Huenda hata yote yanayotokea ni kwa sababu nimemsahau Mungu. Acha tu niokoke. Sitaki tena mapenzi. Nipambanie maisha yangu, kwa sababu nina ndoto kubwa sana.
Ni wazo zuri sana hilo mwanangu. Mungu akuongoze.
Asante mama. Basi ngoja nikuache.
Umenawili sana rafiki yangu. Da, kweli pesa haidanganyi.
Pesa ya wapi? Kawaida tu.
Karibu rafiki yangu, tupige story, tu enjoy.
Asante.
Nikuletee nini?
Chochote.
Aya.
Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba. Za huko utokako?
Wala hata sio salama, kwa sababu Malkia amekimbia katika ufalme wake na nimetumwa na kaka Duma nije kumfuata mke wake.
Aisha hapa hayupo.
Mama, kama kuna kitu kinaendelea nyuma ya pazia, basi mimi naomba uniambie tu.
Sikia, hata nikisema nikwambie haitokusaidia chochote.
Itasaidia mama. Jaribu kunielezea kidogo tu.
Ni hivi, yule mwanaume ambaye mlitoa wote mahali, basi amekuja hapa na kumchukua mke wake, wameondoka naye.
Mama, kwa ina maana Aisha sasa hivi atakuwa yuko wapi?
Aka, sielewi chochote. Hawakuniaga mimi.
Sawa, basi naomba unisaidie namba zake zinazopatikana.
Aisha hajabadilisha laini. Namba anazotumia ndio zile zile. Na kama mtakuwa mmempigia hamjampata, basi atakuwa amezima simu.
Mama, naomba ikumbukwe, Aisha ni mwanamke halali wa King of Tang, Duma kaka yangu. Sasa kama kuna mtu mwingine amejitokeza kumchukua, anachokitafuta ni kesi.
Sikia, naona mnanichanganya. Tena mnanichanganya. Kila mtu anayekuja anaongea lake. Huyu anaongea hili, huyu anaongea hili. Nimechoka. Yaani hatimaye nitafikia siku nitakimbilia hata polini huko. Nimechoka na haya mambo.
Alafu umenikumbusha kitu. Ujue chuo ulikuwa unaimba sana. Hivi umeshaacha?
Naanzaje sasa kuacha kwa mfano? Tena sasa hivi nataka niende studio nikarekodi wimbo wangu mpya.
We. Nakumbuka vile vindi ulivyokuwa unaimba bwana.
Hadi sasa hivi naendelea bado. Yaani nimekariri nyimbo za Kihindi kichwani, utadhani nilikulia India.
We. Hatari.
Asante kwa juice.
Kwanza nikupongeze sana kwa uamuzi uliochukua, maana vijana wengi wakivurugwa na mapenzi, wengi wao huamua vitu tofauti, wengine kunywa pombe, wengine kuingia kwenye anasa. Kwa hiyo wewe umechagua njia nzuri sana na Mungu atakusamehe dhambi zako.
Amina.
Mimi nadhani nikupeleke kwa mchungaji akakuongoze sala ya toba.
Sawa, hamna shida.
Maria,
Abe.
huu ugali haujaiva.
Babe, mbona mimi nimekula ugali huo huo? Utasemaje hujaiva?
Maria, usinibishie. Huu ugali haujaiva, si huu hapa.
Veso, hata kama chakula hakijaiva, ndio unanifokea kwa ukali huo? Au humu ndani nishai kupika chakula kibichi?
Kwa hiyo nataka kukosea usiambiwe ukweli.
Sijasema usiniambie.
Ila
Sawa babangu, acha nikakusongea ugali mwingine.
sitaki tena kula ugali wako.
Siku za furaha zimepotea, maneno matamu sasa ni hadithi tu. Moyo wangu umebaki na maumivu, na siri ya huba imefunikwa giza. Siri ya huba moyoni mwangu.
Nani tena? Nishachoka mimi. Nani?
Habari zenu?
Nzuri.
Salama.
Za huko utokako?
Nzuri tu. Yuko chumbani.
Wewe, huyu ndo kakako?
Ndiyo.
Anafanya kazi gani?
Kwa sasa ana kazi, yupo tu hapa nyumbani.
Aha. Sasa kama ana kazi mwambie aje kufanya kazi kwenye ofisi yangu.
Wewe, mbona ghafla hivyo? Yaani hiyo kazi usinipe mimi, utaki kumpa kakaangu?
Wewe ni rafiki yangu, siwezi kukunyima kazi.
Haya, sasa kakaangu amerudi. Naomba mimi nikampikie. Nahisi atakuwa na njaa.
Haya, basi mimi pia naondoka maana muda ushaenda.
Ah, bwana. Ungebaki kidogo.
Nitakuja siku nyingine.
Haya, nikusindikize.
Haya, poa, twende.
Hata sikuelewi, sijui unaongea kitu gani. Wewe si ndio uliniacha? Eh? Uliponiona nimebakwa na ukasema sina maana tena katika maisha yako. Haya, nini kilichokuleta?
Sisi ni wanadamu, hasa wanaume tumeumbiwa sana hasira, hasa pale tunapoona mke ama mpenzi ametusaliti.
Nani alikusaliti? Mimi. Mimi nilikusaliti? Si uliambiwa wewe kwamba dokta ndio alinibaka, lakini hukutaka kunielewa.
Isingekuwa rahisi kukuamini kwa wakati ule, ndio maana nilipanic sana.
Kwa hiyo sasa hivi umekuja kufanya nini?
Nimekuja hapa kukuuliza swali moja tu. Kabla ya tukio la kubakwa, ulienda hospitalini kwa ajili ya kupima ili uweze kujua kama una ujauzito. Kwa naomba uniambie kwamba majibu yalikuwaje?
Sitaki unikumbushe machungu. Toka siku ile ulivyonikataa, niliapa kwamba sitokuja kukwambia kitu chochote kinachoendelea katika maisha yangu.
Mpaka ujue nimeamua kukutafuta tena ni kwa sababu katika maisha yangu mwenzio sijafanikiwa kupata mtoto. Kwa hiyo nimekuja kuuliza ili niweze kujua kama kuna majibu yoyote ili niweze kuchukua hatua.
Baada ya miaka yote hiyo,
Sitaki tufike mbali. Niambie tu, ulikuwa na ujauzito?
ndiyo nilikuwa na mimba ya wiki 2.
Ehe, wewe unasemaje?
Kaka, leo nikupikie nini?
We, hebu sogea huko kwanza.
Kwani kuna nini?
Wewe ni mpumbavu eh? Mimi ni nani yako?
Si ni kakaangu.
Sasa kaka yako ndo namsogelea karibu hivyo kama vile mpenzi wako. Kwa nini unanitreat hivyo wewe? Eh? Yaani sasa hivi unanitreat kama mwanaume wako.
Hata hivyo sio mbaya. Naweza kuwa mwanamke wako. Kwani kuna shida?
Nahisi umechanganyikiwa. Huoni kama mimi ni ndugu yako?
Mbona umedate na ndugu yangu na hakuna shida iliyotokea?
Ni date na ndugu yako nani?
Aisha. Inamaanisha kwamba mimi na Aisha ni mtu na ndugu yake. Baba mmoja, mama tofauti.